Lakini jambo la mwisho tunaliona pale kwenye siku ya Alhamisi ni kukamatwa kwa Yesu. Wakati wameshaomba, Yesu anahangaika pale, Yuda ndio anakuja na kampani yake sasa, alafu anambusu Yesu Kristo. Kwa hiyo nikiasamu hapa ya mambo kama mambo manne hivi kwamba upendo, unyenyekevu, usaliti na sadaka na utii pale Getsemane. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hiyo nimekupa tu uelewe kwa faida yako tunapozungumzia Alhamisi Kuu mambo gani yamebebwa. Lakini Roho Mtakatifu amenitolea portion hapo ya kuhubiri jioni ya leo. Na hiyo portion inatoka kwenye Luka sura ile ya 22. Luka sura ya 22 mstari ule wa kwanza mpaka wa sita. Luka sura ya 22 mstari wa kwanza mpaka wa sita anasema namna hii: Ikakaribia sikukuu ya mikate isiyotiwa chachu iitwayo sikukuu ya Pasaka. Na wakuu wa makuhani na waandishi walikuwa wakitafuta njia ya kumuua, maana walikuwa wakiwaogopa watu. Shetani akamuingia Yuda aitwaye Iskariote, naye ni mmoja wa wale tenashara. Tenashara manake ni 12, mmoja wa wale 12. Akaondoka akaenda akasema na wakuu wa makuhani na majemedari jinsi atakavyoweza kumtia mikononi mwao, yani Yesu Kristo. Wakafurahi, wakapatana naye kumpa fedha. Akakubali, akatafuta nafasi ya kumsaliti kwao pasipokuwapo mkutano. Bwana Yesu asifiwe sana. Luka sura ya 22 mstari wa kwanza mpaka wa sita. Alafu tutagusagusa mingine kadri tunavyoendelea. Na ujumbe wetu umebebwa na kichwa kinachosema ni yupi miongoni mwetu atakayesaliti kusudi la Mungu? Ni yupi miongoni mwetu atakayelisaliti kusudi la Mungu? Yupi? Ni yupi miongoni mwetu, mimi na wewe, atakayelisaliti kusudi la Mungu? Sasa tatizo tunaloliona katika maandiko haya ni tatizo la usaliti dhidi ya Yesu Kristo. Tatizo la usaliti dhidi ya Yesu Kristo. Na kwa kuwa Yesu alikuwa amebeba kusudi la Mungu, kwa hiyo kumsaliti Yesu ilikuwa ni kusaliti kusudi la Mungu. Na leo tunaona dunia imejaa roho ya usaliti. Watu wanasalitiana kwenye ndoa, watu wanasaliti kazi ya Mungu, watu wanasaliti huduma, watu wanasaliti watumishi wa Mungu, watu wanasaliti taifa lao, wananchi wanasaliti viongozi, viongozi wanasaliti wananchi. Ni usaliti kila ukigeuka huku, roho ya usaliti all over. Watoto wanasaliti wazazi wao, wazazi wanasaliti watoto wao. Roho ya usaliti, roho ya usaliti. Na ukiangalia huko kote kumebebwa kusudi la Mungu. Ukiangalia kwenye ndoa lipo kusudi la Mungu. Ukiangalia kwenye maisha yako lipo kusudi la Mungu. Kwenye taifa lipo kusudi la Mungu. Nani atakayesaliti kusudi la Mungu kwenye taifa letu la Tanzania? Ni viongozi wetu au ni wananchi? Nani atakayesaliti kusudi la Mungu hapa Potas? Ni mimi mchungaji au ni wewe muumini? Nani atakayesaliti kusudi la Mungu kwenye maisha yako? Ni wewe mwenyewe au ni rafiki yako? Sasa ukiangalia kwenye hiyo Luka tuliyosoma sura ya 22 mstari wa 21 na wa 22 mbele kule, Yesu anasema, walakini tazama, mkono wake yeye anayenisaliti upo hapa pamoja nami.
Mezani, kwa kuwa mwana wa Adamu aenda zake kama ilivyokusudiwa, lakini ole wake mtu yule amsalitie. Ukiangalia maneno kama hayo hayo tu kwenye Mathayo sura ya 26 mstari wa 21. Mathayo 26 mstari wa 21 anasema Yesu, mmoja wenu atanisaliti, amini nawaambia. Wakahuzunika baada ya hayo maneno, wakaanza kuulizana wao kwa wao, miongoni mwao, ni nani atakaye msaliti Bwana? Kama mimi hapa niseme kuna msaliti miongoni mwetu atakayenisaliti, alafu mnaanza kujiuliza ni nani, ni nani? Kila mtu haielewi, anamwangalia mwenzake. Wakaanza kuulizana wao kwa wao, kila mmoja kwa mwenzake. Anaambia Yesu, ni mimi Bwana. Yesu anawaangalia, ni mimi Bwana. Kila mtu akawa anajihoji. Sasa katika mazingira yetu hapa kanisani, kwenye familia huko, kwenye taasisi mbalimbali, kama nilivyosema, kuna makusudi ya Mungu. Ni nani miongoni mwetu atakayesaliti kusudi la Mungu? Tulisema Yesu alibeba kusudi la Mungu. Kumsaliti Yesu unasaliti kusudi la Mungu. Mchungaji amebeba kusudi la Mungu. Kumsaliti mchungaji kama kiongozi ni kusaliti kusudi la Mungu. Mkeo au mumeo amebeba kusudi la Mungu. Kumsaliti yeye ni kusaliti kusudi la Mungu aliye hai. Taifa la Tanzania limebeba kusudi la Mungu. Kulisaliti taifa hili ni kusaliti mpango wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa tukiangalia tukio hili zima la usaliti, kuna mambo kadhaa ya kutufundisha au ya kujifunza. Jambo la kwanza, tunaona kwamba mtu msaliti sio rahisi kumfahamu. Mtu msaliti sio rahisi kumfahamu. Kama nilivyowaambia, wanafunzi wanaelezwa, wakijiangalia hawaamini kwamba ni Petro kweli anaweza kumsaliti Yesu, unaona haiwezekani. Ni Yuda kweli anaweza kumsaliti Yesu, unaona haiwezekani. Kila siku tuko kwenye kampani na Yesu, tunahubiri, tunafanya nini? Wakijiangalia wanaona haiwezekani. Ni ngumu kabisa. Mtu msaliti sio rahisi kumfahamu, ni ngumu. Hata hapa tulivyo hapa tunavyopendana, ni ngumu kusema nani hapa atamsaliti mchungaji au atasaliti kazi ya Mungu hapa Potters. Ni ngumu kusema. Ni ngumu kusema. Ukiangalia unavyopendana na mke wako na mume wako, mkijiuliza nani hapa atakayeanza kumsaliti mwenzake, ni ngumu kusema. Mkijiangalia kwenye familia mnavyopendana, nani atamsaliti mwenzake, ni ngumu kusema, kwa sababu sio kazi rahisi kumfahamu msaliti. Biblia inasema wakuu wa makuhani walikuwa wamekusudia kumuua Yesu, lakini walishindwa kwa kuwa waliwaogopa watu. Wanataka kumuua Yesu, lakini wana hofu ya watu, kwa sababu watu walimwamini Yesu, watu walikuwa wanampenda Yesu, watu walikuwa wanamfuata Yesu. Kwa hiyo wakaona tukimuua huyu hadharani tutaleta machafuko kwenye nchi. Kwa hiyo walikuwa wanaogopa watu kuliko kumwogopa Mungu. Walikuwa wanahofu na watu kuliko kumhofu Mungu katika kutekeleza mabaya. Kuna watu, ndugu zangu, wana mpango mbaya mioyoni mwao, kutekeleza mabaya mioyoni mwao, lakini kwa sababu ya mazingira hayajakaa vizuri wanashindwa kutekeleza mpango wao mbaya ulio kwenye mioyo yao. Lakini sio kwamba wamebadilika, ni kwamba wanasubiri tu wapate nafasi ili waweze kutekeleza mpango wao muovu.
Aidha wa kuua mtu au wa kudhuru mtu, ni kwamba tu hawajapata nafasi. Kama hawa makuhani walikosa fursa ya kufanya uovu. Kuna watu wako tayari kufanya uovu, lakini ni mazingira tu hayajakaa sawa, hayajakaa vizuri. Hawa jamaa walikuwa na nia mbaya na hawakuwa na ujasiri wa kutekeleza ule ubaya wao, kwa sababu kama nilivyokuambia, waliogopa watu, kwa sababu watu walikuwa wanamkubali Yesu. Watu wote wanaotenda uovu huwa wanapoteza ujasiri, kwa sababu wanajua wanachofanya sicho. Anajua kuua mtu sio, anajua kumdhulumu mtu sio, hana ujasiri, lakini anatafuta nafasi ya kificho ili akipata atekeleze uovu. Yesu anawaambia unasaliti damu isiyo na hatia ya mwana wa Adamu. Inawezekana uko hapa unanisikiliza live au unanisikiliza kwa njia ya social media, na uko tayari kuisaliti damu isiyo na hatia ya mke wako, kumtoa kafara ili upate cheo cha kisiasa. Uko hapa na unasikiliza kwa namna yoyote ile, uko tayari kuisaliti damu isiyo na hatia ya mtoto wako ili upate utajiri. Uko tayari kuisaliti damu isiyo na hatia ya mwanasiasa mwenzio. Uko tayari kuisaliti damu isiyo na hatia ya Mtanzania mwenzako. Roho ya Yuda, roho ya Yuda. Yesu anamwambia unaisaliti damu isiyo na hatia ya mwana wa Adamu. Kweli. Wakati anaambiwa maneno haya alipaswa ajitafakari na abadilishe azima yake ya kwenda kusaliti, lakini bado alikaza shingo ngumu namna hii. Unapoyasikia maneno haya, badilisha mpango wa kuisaliti damu isiyo na hatia ya baba yako. Badilisha mpango wa kuisaliti damu isiyo na hatia ya ndugu yako, ya ndugu yako. Kwa nini umwage damu isiyo na hatia? Kwa nini uisaliti damu ya mkeo au mmeo kwa sababu ya mali? Kwa sababu ya mali. Kwa nini? Kwa nini uisaliti damu ya mfanyakazi mwenzio ili wewe upate cheo chake au nafasi yake? Kwa nini? Lakini jambo la pili tunalojifunza hapa kwenye sekeseke hii ya usaliti ni kwamba ili uweze kusaliti ni lazima uwe umetoa nafasi kwa shetani. Ili uweze kusaliti lazima uwe umetoa nafasi kwa shetani, kwa sababu usaliti ni roho, ni roho. Usaliti ni roho. Wazee hawa wakuu wa makuhani wasingeweza kumwangamiza Yesu, ilibidi atafutwe mtu wa ndani. Msaliti huwa hatoki nje. Yaani mtu wa kutuvuruga humu ndani hapa Potas, hapa Potas hawezi kutoka nje kwa sababu hataweza. Mtu wa nje hataweza kutuvuruga, hawezi. Akitaka kufanikiwa atatumia mtu wa ndani. Mtu wa ndani tunayekula naye, tunafurahi naye, tunacheka naye. Ndio maana Daudi anasema rafiki yangu ninayekula naye, niliyomwambia siri zangu, ameniinulia kisigino, amenisaliti. Mtu wa nje hawezi kubomoa ndoa yetu, hawezi. Atatafutwa mtu ndani, ndani. Kama sio mke mume, kama sio mume mke, kama sio shemeji, kama sio wifi, kaka, dada, au ndani ndani. Atatafutwa mtu pale, ataingiziwa roho ya usaliti kwenda kuvuruga familia, kwenda kuvuruga kanisa. Unashangaa hata huyu, hata huyu ndio anavuruga kanisa, ndio nawe, hata huyu. Kwa nini? Roho ya usaliti. Kama alisalitiwa Yesu, roho ya usaliti itakuogopa wewe mchungaji. Roho ya usaliti itakuogopa wewe mzee wa kanisa. Roho ya usaliti itakuogopa wewe sijui mke au mume.
Roho ya usaliti kama ilimsaliti Yesu, inaweza kumsaliti mtu mwingine yoyote yoyote. Biblia inasema kwenye ile Luka tuliyosoma mstari ule wa 3, shetani akamwingia Yuda. Maana yake roho ya usaliti ndio ilipenya. Shetani akamwingia Yuda. Hatuwezi kujua ni wakati gani Mkristo yoyote wa Potters shetani amemuingia, hatuwezi kujua. Hatuwezi kujua. Ndio maana kanisani tunasema tunakuja, lakini tunajiamini sisi wenyewe na Mungu tu. Siamini mtu mwingine yoyote, kwa maana ya kwamba anaweza akanipotosha tu, anaweza akanipotosha tu. Kwa sababu gani? Mimi sijui shetani amemuingia saa ngapi. Inawezekana wakati anatoka nyumbani hapo katikati kabla hajafika kanisani shetani amemuingia tayari, mimi sijui. Ndio maana tukija huwa tunaanza na maombi kwanza, kwa sababu kuna uwezekano wa mtu kuachia nafasi shetani akamuingia, na shetani akisha kuingia unaweza kufanya jambo lolote la usaliti. Biblia inasema shetani akamuingia Yuda. Kwa nini alimuingia? Kwa sababu Yuda alitoa nafasi. Na kwa nini alimuingia? Kwa sababu shetani alikuwa nje ya Yuda. Ndio maana akatoka nje akaingia ndani ya Yuda. Aliingiaje? Yuda alifungua mlango namna. Nikawa najiuliza sana, alifungua funguaje mlango? Nikawa najaribu kufikiri tu. Inawezekana Yuda alikuwa na hali ya kutokuridhika na kipato, kwamba Yesu mwenyewe tunazunguka naye tu, alafu hela hakuna ni nini, na yeye ndio alikuwa anashika mikoba. Kwa hiyo akaingiwa na tamaa kwamba labda nikimtoa Yesu hapa, mimi kipato hiki ndio nitakuwa na tawala, hao wengine wote mimi nitawa control. Mimi nitawa control. Labda. Kwa hiyo akaona ngoja amtoe Yesu, alafu yeye abaki kucontrol mapato. Kuna watu leo wameua waume zao ili wao wabaki kucontrol majumba na mamali. Wameua. Wanangu, asitokee mtu miongoni mwetu wa kufanya namna hiyo. Mali ni kitu gani? Mali tunaiacha tu. Unaua, unaisaliti damu isiyo na hatia kwa sababu ya magari, kwa sababu ya nyumba, kwa sababu ya fedha. Hapana wanangu, hii kitu tumuombe Mungu ipite mbali kabisa. Ni afadhali kumwambia mtu chukua kila kitu, mimi maadamu Mungu amenipa uhai naenda kuanza upya. Fedha, nyumba zinatafutwa, lakini uhai hautafutwi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Inawezekana Yuda alikuwa haridhiki na cheo alichopewa, kwamba wakina Petro tu ndio wanaonekana wakubwa, mimi kazi yangu nimekaa. Kwa hiyo akawa anataka cheo. Anapataje? Mtoe huyo aliye juu hapo, alafu utajipachika wewe. Inawezekana kuna watu leo hii wanaua wenzao kwa sababu ya vyeo, tamaa ya vyeo, madaraka, heshima heshima, utukufu utukufu, ndani ya viongozi wa dini, nje ya viongozi wa dini, kwenye siasa. Roho ya usaliti ikiingia, mtu anaua mwenzake amtoe kwenye nafasi hiyo akae yeye. Inawezekana na Yuda alikuwa na tamani, lakini inawezekana Yuda alikuwa na wivu tu, alikuwa na wivu tu, wivu tu, kwamba kwa nini Yesu akienda mahali popote anamchukua sijui Petro, Yakobo na nani na Yohana, yeye alikuwa yumo. Unajua wale watoto watatu walikuwa wanapendwa na Yesu, Petro, Yakobo na Yohana. Yuda alikuwa yumo. Kwa hiyo akiangalia namna hii, kwa nini? Kwa nini sio mimi? Kwa nini sio mimi? Kwa nini mchungaji yuko karibu tu na fulani na sio mimi? Kwa nini tu sio mimi? Mchungaji hawezi kuwa karibu na kila mtu, haiwezekani. Haiwezekani. Kuna wengine kwa sababu ya majukumu lazima tutajikuta wako karibu na mchungaji. Na Yesu ndivyo ilivyokuwa. Sasa inawezekana Yuda akafanya nini? Akaingiwa na ile tamaa, ile wivu. Wakati fulani nilikuwa nachunga mahali fulani, na kulikuwa na kijana ambaye alikuwa karibu na mimi sana, kwa sababu ni kijana alikuwa mtii, mcha Mungu, mtume kokote, anampenda Bwana, ukimfundisha kuhubiri vizuri hivyo. Akaja akateleza kidogo kwenye dhambi huko, akaporomoka. Vijana wenzake walifurahi sana badala ya kusikitika. Akasema yeye afadhali, anajidai anapendwa sana na mchungaji huyu. Lakini kumbe watu walikuwa hawapendi ile hali, wanaona wivu, lakini walikuwa hawasemi tu.
Hawasemi tu. Ndicho nafikiri huenda kilikuwa kimemtokea Yuda pia. Jamani, haya mambo ni Mungu tu ndio anaamua nani awe karibu na nani kwa wakati gani, na ni masuala ya muda tu, ni masuala ya muda tu. Huwezi kuwa karibu na mtu milele, hapana. Watu wanaingia na kutoka, na Mungu ana sababu zake. Ni vipindi tu, ni vipindi tu. Sasa hivi mko karibu na mimi, vitakuja vipindi hapa Eugene, hutaweza kunisogelea tena. Nakwambia huu ndio muda wako. Kuna muda utafika hapa utakuwa unanitafuta kwa tochi. Jamani, nataka kumuona baba, unaambiwa tafuta sijui sekretari wake yuko wapi. Huwezi tena, huwezi. Huwezi, mimi nakwambia. Nakwambia kabisa. Sasa hivi eti unanionaona hapa kila wakati, unanionaona hapa. Yaani kuna wakati utatamani na utakaa unione. Yaani ukishanionea tu kule madhabahuni hivi, jamani baba ningempa hata mkono, ndio huwezi tena. Huwezi. Bwana Yesu asifiwe sana. Utabaki tu mchungaji huyu tulianza naye huyu. Mchungaji tulikuwa hivi, ndio hivyo, ndio hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa Biblia inasema Yuda akaondoka akaenda kwa wakuu wa makuhani, maadui wa Yesu. Jamani, anaenda kwa maadui wa Yesu. Kuna ushirika gani kati ya giza na nuru? Maanake alikuwa tayari anaongozwa na Ibilisi kwenda kuliongoza genge la mashetani kwenda kumkabili Yesu Kristo. Amevaa ujasiri wa kuongoza genge la wahuni kwenda kutoa uhai wa Yesu Kristo. Wale jamaa, mstari ule wa 4 kwenye Luka tuliosoma 22, wakafurahi, wamepata mahali pa kuingilia na kumfikia Yesu Kristo. Wewe unafikiri mtu wa nje kule anaweza kunifikia mimi? Hawezi. Atakutana na mimi wapi? Hawezi kukutana na mimi baa, hawezi kukutana na mimi, hawezi. Akitaka kunifikia mimi lazima ajifanye kama mmoja wetu humu au atafute mtu humu ndani. Kwa hiyo wale jamaa wakafanya mazungumzo na Yuda, mstari ule wa 6, wakakubaliana kwamba atapewa pesa. Kutokea pale Biblia inasema Yuda akawa akiitafuta nafasi ya kumkamatisha Yesu kwa maadui. Upo kanisani umekaa kama mmoja wetu, kumbe unatafuta nafasi ya kuvuruga kanisa la Mungu, unatafuta nafasi ya kuvuruga huduma ya Mungu. Yuda anamsaliti Yesu kwa busu mpaka dakika ya mwisho. Anatumia tendo la upendo kama ishara ya usaliti. Anambusu Yesu eti kama anampenda kweli, mwa! Kumbe anamsaliti. Ndiyo ishara ya watu kuja kumwangamiza Yesu Kristo. Anatumia ishara ya upendo. Kwenye Biblia humu busu ni ishara ya upendo. Paulo anasema mpeane busu takatifu those days. Ni ishara ya upendo, mtu wako wa karibu. Lakini kumbe ana hila tofauti. Lakini jambo la tatu, kwenye tunachojifunza kwenye usaliti, unachotakiwa kufanya saa ya kusalitiwa. Kwa sababu tumesema roho ya usaliti ipo, imetapakaa. Yesu amesalitiwa na mtu wa karibu kabisa, hata wewe usije ukashangaa. Unachotakiwa kufanya saa utakaposalitiwa, sio mara zote Mungu anaweza kuzuia usisalitiwe, sio mara zote. Sio mara zote Mungu anaweza kuzuia usisalitiwe au mpango wake usisalitiwe. Hapana. Kama Mungu ameachilia wewe usalitiwe, unatakiwa ufanyeje sasa? Kuwa mtulivu. Yesu alijua kabisa mtu atakayemsaliti, lakini humuoni Yesu akimfokea Yuda. Humuoni Yesu akitangaza tangaza ovyo wala bado amemruhusu tu kukaa kwenye ile meza. Amemruhusu tu.
Akawa anaongea tu kwa mafumbo na nini. Biblia inasema hila haikuonekana kinywani mwake Yesu Kristo wala uovu. Yeye alijikabidhi kwake yule ahukumuye kwa haki, kwa haki. Wewe leo Mungu akikuonyesha mtu anayekusaliti utafanyaje? Si utakurupuka tunakuanza kumshambulia. Nimejua njama zako wewe, nimekuelewa sana wewe. Lakini Yesu yeye akawa anaonyesha upendo tu. Lakini jambo la nne na la mwisho, madhara kwa mtu anayesaliti mpango wa Mungu. Jambo la nne na la mwisho tunalojifunza kwenye mambo ya usaliti ni madhara ya mtu anayesaliti mpango wa Mungu. Unasaliti mpango wa Mungu kwenye ndoa yako, yako madhara. Unasaliti mpango wa Mungu hapa Potters, yako madhara. Unasaliti mpango wa Mungu kwenye taifa la Tanzania, yako madhara. Unasaliti mpango wa Mungu kwenye maisha ya mtumishi wa Mungu yoyote, yako madhara. Mathayo 23, 27 mstari wa 3. Yuda anasema alilia sana, alafu anasema nalikosa nilipoisaliti damu isiyo na hatia. Nalikosa nilipoisaliti damu isiyo na hatia. Lakini Yesu alisemaje? Alisema ole wake atakaye msaliti mwana wa Adamu. Usaliti una gharama, hutabaki salama. Iwe unasaliti taifa la Tanzania, uwe kiongozi, uwe mwananchi, hutabaki salama. Uwe unasaliti kanisa la Mungu, liwe Potters au kanisa lingine lolote, hutabaki salama. Uwe unasaliti mpango wa Mungu mahali popote, hutabaki salama. Yuda alijua hii, akasema nalikosa sana nilipoisaliti damu isiyo na hatia. Yuda alishikwa na sonona, sonona, sonona. Yaani baada ya kuona kwamba alichofanya ni cha kipuuzi, ni cha kishetani, ni cha kijinga. Mwanzoni alifurahia, alifikiri kwamba amefanikiwa kwa kupata pesa na nini, amewakomesha baadhi ya watu. Alipokuja kutulia, hisia zake zikapoa, akaanza kupata sonona ndani. Kwa nini nimeharibu mpango wa Mungu? Kwa nini navuruga kazi ya Mungu? Kwa nini nimeisaliti damu isiyo na hatia? Kwa nini nimemvuruga mtumishi wa Mungu? Kwa nini nimelivuruga? Anaanza kupata sonona. Inawezekana hapa ulipo, uko hapo unanisikia, au kwa njia ya social media, umesaliti kazi ya Mungu kwenye kanisa fulani, umesaliti watumishi wa Mungu, umesaliti familia yako, watoto wako, mkeo, umeisaliti familia yako. Wewe hutabaki salama, lazima sonona itakupata. Hata kama utapata starehe ya kitambo kidogo tu, lakini huwezi kuisaliti damu isiyo na hatia alafu ukabaki salama. Sonona itakupata. Machozi ya mchungaji hayawezi kwenda bure, yatakupa sonona. Machozi ya mke wako hayawezi kwenda bure, yatakupa sonona. Machozi na vilio vya watoto wako haviwezi kwenda bure, vitakupa sonona kwamba baba ametutelekeza, hatujali, tumekosa nini, tumekosa nini. Machozi yale yatakupa sonona, hutakaa salama, hutakaa salama. Machozi ya Watanzania yatakupa sonona, hata kama umepata hela kwa sasa, lakini hutakuwa na utulivu, hutakuwa na utulivu. Machozi na vilio vya Watanzania vitakupa sonona. Kwa nini? Kwa sababu umesaliti taifa, umesaliti damu zisizo na hatia. Lakini ninapomaliza, naweza nikakuuliza swali, usaliti na upendo, kipi kilishinda? Maana hivi ndio tunaviona vinabusiana pale kwenye meza, usaliti na upendo. Tunaona usaliti ulishindwa vibaya sana, lakini upendo umeshinda. Mpaka leo upendo umeshinda, umeshinda. Ndio maana usimlipe mtu mabaya anaokusaliti.
Muonyeshe tu huruma za Mungu, muonyeshe tu huruma za Mungu, muonyeshe tu wema wa Mungu, kwa sababu usaliti unaleta aibu, usaliti unaleta haya, usaliti unaleta kujisikitikia, unaleta sonona moyoni, lakini upendo unaleta furaha, upendo unaleta ushindi. Yoyote aliyokusaliti usimuonyeshe chuki, usimuonyeshe ubaya, muonyeshe upendo tu, muonyeshe kumvumilia tu, muonyeshe kumjali tu. Yeye atahangaika na sonona moyoni mwake, atahangaika na hizo chuki zake huko moyoni, atahangaika na ubaya. Waswahili Wazaramo wana misemo yao, wanasema mwisho wa ubaya ni aibu. Aibu. Yuda alisikia aibu vibaya kwa sababu ameisaliti damu isiyo na hatia. Fedha mwisho wake ilikuwa aibu tu. Anataka cheo, mwisho wake ikawa aibu tu, aibu tu. Ndugu zangu, tuonyeshe upendo hata kwa wale ambao wanatusaliti, kwa sababu hatuwezi kuwa wasaliti kwa sababu tulisalitiwa. Hapana, hapana. Wanaotusaliti wasitutengenezee tabia ya sisi pia kuwa wasaliti. Hapana. Eti mume wangu kanisaliti na mimi namsaliti, sijui mchungaji kanisaliti na mimi namsaliti, sijui nani hapana, hapana, hapana. Wanaotusaliti tuwaonyeshe upendo wa Kristo kwamba sisi hatuna baya, hatuna baya, hatuna baya. Tunampenda aliyetusaliti, anayetusema vibaya, anayetuchukia, tutamkumbatia tu, hata kama yeye alitupiga busu kwa lengo la kutuangamiza kama Yuda alivyomkisi Yesu. Sawa. Lakini mpango wa Mungu na kusudi la Mungu ni lazima liendelee. Glory be to God. Kwa jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Basi mtatupa wimbo wa tenzi tunapotoa sadaka zetu, alafu twende moja kwa moja kwenye ibada ya ushirika. Karibu.